Vijana tunapopata nafasi kama hizi tukizitumia vizuri, basi imani itaendelea kujengeka kwa vijana wengine, wataendelea kuaminiwa na wataendelea kupata nafasi na fursa mbalimbali. Kama watu wanavyofahamu, mimi naitwa Juma Chikoka, lakini kutokana na tasnia ambayo nimetokea ya sanaa, huko ndo nilikuwa nafahamika kama Chopa Mchopanga. Lakini kubwa ambalo limekuwa likizungumzwa na watu limekuwa la kitofauti, lakini mimi rai yangu kwa Watanzania, kwanza wafahamu kwamba sanaa ni kazi kama kazi nyingine. Sanaa ni kitu ambacho kinaheshimika. Asichukuliwe mtu kwa sababu anafanya sanaa akaonekana ni mtu wa hovyo hovyo. Wasanii wengi wanajitambua, wasanii wengi wanajua wanachokifanya, na inapofikia hatua pia wasanii wanapopata dhamana ya kwenda kumsaidia Mheshimiwa Rais kuweka michango katika maendeleo ya nchi, basi naamini kuna wasanii ambao wanaweza. Watu wengi sana wamekuwa wakiona huku wakidhani, kwa maana kutokana na nafasi ambazo tulikuwa tunaigiza, basi mtu anakuona kama wewe labda si lolote si chochote. Lakini Juma Chikoka ni mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia elimu. Nina degree moja ambayo nimeisomea nchini India, ili ambalo nilikuwa wito wangu na rai yangu kwa Watanzania wengi pia wafahamu. Lakini kuwa na degree peke yake haitoshi kwa wewe kuendelea kuwa kiongozi bora na imara. Maanake hapo pia kunahitaji pia kwanza tumuombe, tumtangulize Mungu mbele, lakini pia tuwe na maono. Kama hivi leo nashukuru Mwenyezi Mungu nimeshaapishwa. Tunaenda sasa kuweka mchango katika mkoa wa Mara, hususan kwa watu wa Rorya. Kwa hiyo na mimi kama nilivyozungumza na nitaendelea kuzungumza pia kwamba mimi nimekuja huku na kuja kuwa kiongozi na sio mtawala, na kuja huku kuwaomba ridhaa ya watu wa Rorya kuendelea kuhakikisha pale ambapo wenzangu walipoanza, mimi naendelea kutoa mchango wa kimaendeleo kuhakikisha kwamba tunaenda kutatua changamoto zote ambazo wana Rorya zinawakabili. Lakini kubwa ni waombe ushirikiano wao, ushirikiano ambao utakaosababisha tukapiga hatua kutoka sehemu moja kwenda nyingine ili kutatua changamoto za wananchi wa Rorya, lakini kutatua changamoto za Mara, lakini kuweka mchango kwa taifa letu, kumsaidia mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye yeye ametupa hii dhamana. Kwa hiyo wito wangu na rai yangu, Watanzania wasione wakadhani. Kumbukumbu yangu kuna mmoja ya marais nchi moja alishawahi kuwa ametokea katika tasnia ya sanaa, lakini vile vile tushawahi kumuona Arnold Schwarzenegger alikuwa gavana, ametokea katika tasnia ya sanaa. Kikubwa mtu anapimwa kwa uwezo wake, kikubwa mtu anapimwa kwa maono yake na ana mchango gani katika kuhakikisha kwamba anamsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante.